Wapendwa, kumbe ni wajumbe wametumwa. Ndeni mkatafuta wale watu wameongezeka duniani. Lazima tuone jinsi ya kuweza kupunguza idadi ya hawa watumishi hawa wanainuka kuweza kutafuta watu hawa. Anasema wewe Mungu unirehemu, maana yuko atakaye kunimeza mchana kutwa, ananionea akileta vita. Adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waleta vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Unaona, watu wanaandaa mabaya juu yako wewe. Kila unapofanya chochote kinaandaliwa, na ndiposa Bwana ameona watu kama hawa. Anasema mambo hale, kazi waliondoa nini, wameondoa, umebaki sasa kwa manyumba. No. Mpaka nyumba wanataka kuweza kuondolewa. Hii ni mambo ya kuonyesha kwamba Nairobi sio kwenu. Unaona? Nairobi wapendwa sio kwenu. Uko na kwenu unaweza kuwekewa. Na sasa wamekuja kufuata, unataka kwenda kwenu na mipaka ikawa imefungwa. Huko hauna hela ya kulipa nyumba, chakula hauna na mipaka imefungwa. Sasa utapitia wapi? Kama utapita pale lazima upatiane shilingi 500 ndio usindikizo na pikipiki. Ndio tunaongea vitu ambavyo vimetendeka hapa na watu. Wapenda watu milango ikafungwa. Aliyesema aliye juu ya dari asishuke kuchukua kitu chini. Tumeona pia mambo kama haya. Naona Jenny amerudi leo. No? Lockdown. Ubarikiwe sana, nimekuona ukiwa mzima, Mungu akutende mema. Na nilikuwa tunawasiliana bado kwa simu. Wapenda naongea vitu ambavyo vimetendeka ndani ya watu. Anasema aliye juu ya dari asishuke kuchukua kitu. Watu wanatengwa na jamii yao. Hao wamefika huko na wakae huko. Na iko mipaka yao. Wakati nimesema mwenye kutenganisha wawili ni kifo. Lakini kuna mengine hapa imeruka mipaka juu ya nini? Ya Metropolitan. No, pita uone. Tena ukawekwa FFU, fanya fujo uone. Ndio akawekwa huko. Unaona? Tunaongea kuna mambo yanayotendeka. Aliyesema siku za mwisho mtaona mambo, itakuwa nyakati za hatari. Mafuriko yamepita, nzige kaanza kidogo kidogo, hata ni kawaida. Wanapita wote jeshi mpaka sasa wameshindwa kwa control, wale wanazana. Mambo kwa nasema kwa kutoka, sasa yamerudi live. Mafuriko, nasema eti mvua hapa, sijui inaletwa kwa sababu ya miti, ikaanzia Turkana mahali pakavu. Fagia kila kitu huko na kubomoa kila kitu. Ndio waone kabisa si miti yao wala nini. Hii ni ghadhabu ya Mungu imeachiliwa. Imepita kote, imeenda kote mpaka Ulaya sasa unakuta maji imefurika nyumba za watu. Watu wakae tena. Wildfire imechoma sijui wapi huko. Imebaki sasa volcano zianze kulipuka. Anasema ni mambo dunia kutafanywa mahali duni kwa sababu ya maovu ya mwanadamu yameongezeka. Wapenda watu wanang'ang'ana. Si tunaomba watu wafungulie eti kanisa waanze kuabudu. Wapenda kumbe kuna wengine wanataka wafungulie pombe zao kwenye pombe zao. Watu wanaojua pale Nakuru tunashangaa. Wanasema sisi tumefungiwa kazi yetu. Kazi yenu ni nini? Yeah, kazi ya ukahaba. Tulikuwa tunapata, sasa unapata mtu mmoja unapata 200 pekee yake, itakutosha nini? Eti unapata watu watano ndio apate 1000 kusaidia watoto. Imagine. Uovu unafanywa hadharani. Na watu wanasema kama ni kawaida. Mungu asaidie watu jamani. Hii dunia wapendwa, kuna watu waovu, watu wasiobadilika. Hata mwafanye namna gani wao hawabadiliki. Mbegu ya uharibifu. Wanataka wafunguliwe waendelee na tabia zao, siku bali wakati ni nao. Waliposikia jamani, Mungu amesema mnaenda kuharibiwa in a span of 40 days. Mpaka mfalme alitangaza, jamani, mgeukieni Mungu. Hii mambo si kawaida. Rais alisaidia kidogo, alifanya maombi kidogo, ndipo tunaona at least ilianza kwenda na slow pace. Lakini ingeachiliwa hivyo wapendwa, watu ungeita. Ninasema hapa kuna mambo yanataka, kuna mtu anayetaka kunimeza. Ameonekana anatafuta ameze nani? Ndipo nasema hiyo ni ndugu yangu anatafuta ni nani? Mungu anasema atakaposimama kwa nafasi, umwambie aliye juu atasikia. Na achachilia malaika, nikupatie malaika kwa kukulinda, afanyike adui wa maadui zako na mtesi wa watesi wako, ili akapate kuondoa hali zote zile zikaonekana kweli. Ndiye anasema hapo, wapendwa, simameni imara, kapate kuona hapa huyu anayezungazunguka, anayetaka kumeza watu wenu. Sasa napanda kumuinuka, anasema nikipata mkalimani moja. Unaona? Angalia Job chapter ngapi? 33 verse 23 24. Huyo mkalimani Mungu anatafuta leo. 33 from verse 23 24. Kwamba akiwapo malaika. 33 from verse 23.
Ndiko anasema kwamba akiwapo malaika pamoja naye mkalimani mmoja katika elfu, ili kumwonyesha binadamu hayo yampasayo. Ndipo amuoneapo rehema na kusema, mwokoe asishuke shimoni, Mimi nimeuona ukombozi.
Amen. Unaona? Anasema hapa ya kwamba pakipatikana malaika mmoja mkalimani wa kumuonyesha mwanadamu kuna hatari inakuja mbele yako. Sasa si malaika, siku hizi tuko na roho. Roho ako ndani mwetu kutuonyesha ya kwamba kuna hatari iliyo mbele yenu. Kuna mambo haya yako hivi, simameni mkapate kuyaondoa. Ni adui ametumwa kuja kukata maisha ya watu. Wakati constitution ya Mungu inasema you are not supposed to live 70 to 8 years ukiwa na nguvu zako. Lakini kuna mmoja ametumwa anajibadilisha kwenda kumaliza watu hata kabla wakati. Ndipo anasema hapa, pendo, msiposimama hapana, kuna mtu ameachiliwa. Angalia hiyo Psalm chapter 57 from verse 1 to 6. Ni rehemu. Zaburi ya 57 kuanzia 1 mpaka 6.
Maandiko yanasema, unirehemu e Mungu, unirehemu mimi, maana nafsi yangu imekukimbilia wewe. Nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako hata misiba hii itakapopita. Nitamuita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Atapeleka toka mbinguni na kuniokoa, atukanapo yule atakaye kunimeza. Mungu atazipeleka fadhili zake na kweli yake. Nafsi yangu i kati ya simba, nitastarehe kati yao waliowaka moto. Wanadamu meno yao ni mikuki na mishale, na ndimi zao ni upanga mkali. E Mungu, utukuzwe juu ya mbingu, na juu ya nchi yote uwe utukufu wako. Wameweka wavu ili kuninasa miguu. Nafsi yangu imeinama, wamechimba shimo mbele yangu, wametumbukia ndani yake.
Amen. Tunaongea kabisa hapa. Hapa ni Daudi anamlilia Bwana. Anamwambia Bwana unirehemu, maana kuna mmoja bado nimeona ananifuatilia. Mpaka ameshachimba mbele, maisha ameshachimba shimo mbele ya kuweza kutafutia, kuweza kungoja wale wataanguka lini, tuweze kuwazika, tuweze kuwasahau. Lakini aliye na agano la Mungu, wapendwa, kama umevunja agano la Mungu anza kulirudia. Agano la Bwana tumeweka hapa, maombi ya Monday saa 9 watu wakatolewa. Maombi ya Wednesday saa 9 watu wakang'olewa. Maombi ya Friday ya kufunga na kuomba saa 9 watu wakatolewa. Ikabaki nyumba inabaki empty. Watu wakatengwa sasa na mambo ya imani ya kuwaokoa na hali walio nayo. Mambo ya kufunga na kuomba hapo ndio sielewi. Maana nimeona afya za watu ziko sawa. Ndio. Watu chochote kama ulisahau agano la Mungu yenye mliweka hapa saa 9 ni maombi. Nani alikuja kutoa agano hilo? Nani alikuja kinyume kuja kuondoa mambo yale kwamba msimwabudu Bwana Mungu wenu? Ile mambo ulikuwa unaomba saa 9, je, umeacha? Hapo ulipunguza kwa sababu ya hali hizi wengine wanazozipitia. Wanasema wakati waliona shida ndio walikuwa wanakusanyika. Daniel wakati alitangaziwa alikuwa anaingia mara 3 kwa siku kumtafuta Bwana Mungu wake. Wewe wakati shida ilitangazwa unaingia mara ngapi? Ndio urudi nyuma kabisa kwa simu sasa ni kuvuta blanketi. Naona unakoroma mpaka saa 3:30. Bado unaota. Nilikuwa naota naona marundurundu. Unaona? Hakuna mtu utapagawa. Anasema kabisa wakati wa shida hawakulala. Anasema Nehemia ilibidi achukue mkono huu unashikilia nini? Kijiko, na mkono huu unabeba silaha. Vita vikichacha wanaweka kijiko chini, wanachukua silaha kuweza kupigana vita mpaka kuhakikisha ukuta umeshajengwa. Na wewe wakati wa vita, je, unajitenga na mambo ya imani zako kuona hali ulizo nazo? Hakuna kama ulivunja agano hilo na Bwana Mungu wako, hiyo ni sheria nyingine. Maana sema niliangalia agano langu kwa nimeweka, haujalivunja. Saa 8 naamka saa 9 umepata kwa maombi. Kuharibu tawala zimeweza kuinua juu ya watu. Kesho naleta watu fulani hivi na hivi. Wageni ndio wamekuwa wakikuja huku. Wenyeji wakarudi kwa manyumba wakajifungia. Nashukuru kwa mambo hayo yote. Maana Bwana amefanya kazi zake. Toka mbali watu wamekuja, watu wanakuja mpaka na gari. Toka mbali kwa shida wameona. Wanafungula wakarudi wakiwa huru. Je, tunaongea na nyinyi je, mpaka wachungaji. Huyo fungulo sasa zaidi ya wachungaji sasa ndio zaidi. Wapenda kumbe mchungaji ukisleki uko kwenye shida. Muombezi, waombezi wakazimwa. Unaona? Hata ibidi sasa Tom atengeneze nyumba pale. Ili Tom aanze kufanya ukarabati. Maana waimbaji walikuwa naomba, watu wakawekwa kando. Wakati hiyo ndio nguzo. Walipojua Petero alikamatwa, ndio walikuwa wanapenda kwa maombi zaidi. Mbia Bwana, huyu mtu ulisema hapana, mtu ulisema. Waimbaji wote wakawekwa kando. Kwa sababu gani? Kwa sababu walisikia kuna kitu fulani zaenda hapo, watu wakaanza mpaka wengine hata kutukana watu. Kusema hapana, hatuwezi kuja.
Kanisa naweza kuja hapo tubebe watoto corona. Unaona? Wapi na watumishi? Endeleeni. Mwenye haki wa imani wanasema watoto wa Ayubu walilindwa na nguvu za Mungu. Ndio mtakuwa nakaribia. Acha Mungu atuonekane kwa hiyo. Twende Lamentation chapter 3 from verse 46 to 55. Maombolezo mbele ya Yeremia. Nataka ile tukapate kuomba kwanza, ndio tukapate kuondoa hizo vita vimeinuliwa, tuko na Mungu. Maombolezo 3 kuanzia 46. Juu yetu adui.
Maandiko yanasema,
3 kuanzia 46.
juu yetu adui zetu wote wametupanulia vinywa vyao, hofu imetujilia na shimo, ukiwa na uharibifu. Jicho langu lachuruzika mito ya maji kwa ajili ya uvunjivu wa binti ya watu wangu. Jicho langu latoka machozi lisikome, wala haliachi, hata Bwana atakapoangalia na kutazama toka mbinguni. Jicho langu latia huzuni nafsini mwangu kwa sababu ya binti zote za mji wangu. Walio adui zangu bila sababu wameniwinda sana kama ndege. Wameukatilia mbali uhai wangu gerezani na kutupa jiwe juu yangu. Maji mengi yalipita juu ya kichwa changu, nikasema nimekatiliwa mbali. Na niliitia jina lako Bwana kutoka lile shimo liendalo chini kabisa.
Amen. Tunaongea hapa ni maombolezo ya Yeremia akisema kuna adui amenipanulia kinywa na ameapa kwa maisha yangu, anamfuatilia. Jicho langu latoka machozi lisikome wala haliachi, hata Bwana atakapoangalia.